Haleluya, haleluya. Jina la Yesu Kristo lipewe sifa milele. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo. Deti kama hii ya leo Bwana ndiye ameikusudia. Bwana ndiye ametupea ili tuweze kuwa mahala hapa na sehemu hii. Basi tunasema karibuni nyote kanisa la Bwana. Mungu wa mbinguni azidi kutubariki na kututenda mema. Isingekuwa mkono wa Bwana hatungekuwa mahala hapa. Isingekuwa kibali cha Bwana hatungekuwa sehemu hii. Isingekuwa ni Bwana ametaka hatungekuwa tunafika ama tunafikisha masaa kama na haya. Lakini twashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetulinda usiku mchana, sio kwa sababu sisi ni wema, sio kwa sababu sisi ni wazuri, ila neema yake na kibali chake. Wacha tuombe na tuamini. Mfalme wa wafalme, Mwenyezi Mungu, uishie mahali pako pa mbingu. Mara tena twaja kwako tukisema ni asante. Mwimbaji akasema tumekuja kusema ni asante. Dr. Mpiana akasema umetenda lile, umetenda hili na utatenda hilo lingine. Bwana na ushukuriwe. Nasi tumekuja kusema mfalme, hakuna aliye kama wewe. Nasi tumekuja kusema hakuna Mungu aliye kama wewe. Nasi tumekuja kusema ni asante Bwana. Leo hii ni Pasaka ya Bwana, Pasaka ya mwaka wa 2025. Tokea siku hiyo Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani. Haleluya, haleluya. Hata leo hii tunashukuru Mungu kwa sababu mauti hayajamweza Kristo, mauti hayajammeza Kristo, lakini Yesu ni hai. Rimbuko lao waliolala, rimbuko lao waliolala. Tunasema ni asante Mfalme, tunalishukuru jina lako, tunakuabudu, tunakutukuza. Ushukuriwe milele na hata milele na hata milele yote. Ni katika wewe tuomba tuamini. Sema amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. God is good. All the time God is good. Now let us open our Bible. Tunaanza na kusoma, mengine tutakuja kuzungumzia kama Bwana atakavyotupea na nguvu ama na jinsi. In the book of Exodus chapter 12, chapter 12, yeah, 12, kitabu cha Kutoka na kifungo cha 11. Lakini sio hapo nilikuwa ningetaka tuanzie. Wacha tuanzie hapa kwingine. Yohana Mtakatifu, in the book of John, John chapter 19, John chapter 19 na verse yake ya 31. Wama tuanzie 33 na 4. In the book of John chapter 19, 19 verse 31, 33, 33 na 34. Tunasoma tu hapo. Wacha nianze hapa tusikie Biblia inasema nini. Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu kifungo cha 19 na mstari wa 33.
But when they came to Jesus and found that he was already dead, they did not break his legs. Instead, one of soldiers pierced Jesus, said with a spear, bringing a sudden flow of flow for blood and water. Yes. Hapa inasema lakini walipomjia Yesu, lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Na mara ikatoka damu na maji. Matthew chapter 28, chapter 28, tunaanza kifungo cha kwanza mstari wa kwanza. Kifungo ni cha 28 na mstari wa kwanza. Lakini kwa sababu nitasoma mahali parefu, wacha nisome na Kiswahili nisijikwame kwame hapo. 28 mstari wa kwanza, tutaendelea kidogo. Tunazungumzia habari za kufufuka kwake Yesu na mauti yake Yesu, kufa na kufufuka. That is main Pasaka. Pasaka ya Bwana. Matthew chapter 28 verse 1 inasema nini? Inasema hata sabato ilipokwisha, hata sabato ilipokwisha kupambazuka. Wacha turudie kwa usomi razi. Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na Maria yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Tatu, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na mavazi yake kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu, wakawa kama wafu. Malaika akamjibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, msifanye nini? Msiogope ninyi, msiogope ninyi. Hata hao waogope maaskari, lakini msiogope ninyi. Aha, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mwamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame, njooni mpatazame mahali alipolazwa. Kifungo cha 7. Nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, hey, haleluya! Tazama, amewatangulia kwenda Galilea, ndiko mtakapomwona.
Haya nimekwisha kuwaambia. Kifungu cha 8, wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi. Yaani walikuwa na hofu, lakini tena na kafuraha, kwa sababu Bwana hayupo kaburini, kwa sababu Yesu amefufuka, kwa sababu Yesu hayumo kaburini. Kwa furaha nyingi, kwa hofu na furaha nyingi, wakaenenda mbio kuwapasha wanafunzi wake Yesu habari. Wakakwenda kuwapasha wanafunzi wa Yesu habari njema ya kwamba Yesu Mnazareti hayumo tena kaburini, bali amefufuka kutoka wafu. Mstari wa 9, na tazama Yesu akawatokea tena. Tazama Yesu akakutana nao akasema, salamu. Hey! Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni muwaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienenda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini kuwapasa wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotokea, yaani mambo ya kufufuka kwake Yesu Kristo na kumuona malaika na mambo mengine yaliyotokea. Haleluya, haleluya. Aha. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakapata askari, wakawapa maaskari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikilikana kwa liwali, sisi tutasema haya, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakachukua fedha, yani hongo, yani rushwa, ili waweze kusema uongo. Wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Neno la uongo, lakini wao walikuwa wanasema tumekula fedha ndio, tunasema uongo ndio, lakini Yesu amefanya nini? Lakini Yesu amefufuka. Lakini Yesu amefufuka. Lakini Yesu amefufuka. Mioyo yao ilikuwa inashuhudia ya kwamba Yesu amefufuka. Yohana yeye akasema huo ndio ushuhuda. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilea mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni kwa mataifa, basi enendeni kwa mataifa, basi enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa nini? Hata ukamilifu wa dahari. Haleluya. Hey! Neno la Mungu tamu jameni. Bwana wa majeshi, mfalme mtakatifu, wewe uishie mahali pako pa mbingu, hatuna la ziada ila shukrani za dhati Bwana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo unayozidi kuifanya na kazi kubwa uliyoifanya sana msalabani ya kuweza kuwakomboa wanaulimwengu, ya kuweza kuwaponya wa ulimwengu ambao mmoja wao ni mimi. Paulo akasema aliwajia wenye dhambi kuwaponya na kuokoa, Wakati mimi ni mmoja wao, ama I'm number one kwa hao aliowaokoa. Bwana wa majeshi, tunakushukuru kwa sababu mimi ni mmoja, nambari moja kwa wale uliowaokoa, kwa wale uliowaponya, kwa wale uliowapea rehema, kibali na hata uzima wa milele. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, ninaliabudu jina lako takatifu na ninabarikisha neno lako kwa ajili ya mchana wa leo. Upewe sifa, uabudiwe, ushukuriwe leo na hata milele. Basi Bwana, tunakwenda kulizungumza neno lako. Tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kuwa nasi, kutuwezesha, kutuongoza, ili yote tutakayofanya yawe Bwana yanakutukuza wewe, yawe Bwana ya kulisujudia jina lako. Asante kwa ajili ya leo, abudiwa, shukuriwa leo na hata milele, katika Kristo Mwokozi tuomba tuamini. Ukiweza sema amen. Shout hallelujah. Praise God. Praise God again. Praise God by force. There is no hallelujah here. Okay, no problem. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Pasaka ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Bwana ametaka kutupea kibali hiki cha kuweza kufikia siku kama na hii. Ni siku kuu kwa Wakristo wote ulimwenguni. Ni siku kuu ya Wakristo wote ulimwenguni, walio mbali na walio karibu, Wayunani na Wayahudi, Wasamaria na wengineo mataifa, Afrika, bara la Afrika na bara la Ulaya, bara la Marekani na bara la Asia, Oceania na kwengineko. Leo ni siku kuu ya Wakristo ambako Yesu alishinda kifo na mauti. Tunashukuru Bwana kwa sababu alimfufua katika wafu, hakuweza kumezwa na mauti, lakini alishinda mauti na sasa yu hai. Hiyo ndiyo Pasaka. Tumesoma kitabu cha Kutoka. Hiyo ni habari ama hizo ni habari za Pasaka ya pili, na Pasaka hii tunayoisherehekea leo hii ni Pasaka ya tatu, na hiyo ndiyo Pasaka ya mwisho. Pasaka ya kwanza ilionekana katika bustani la Edeni. Pasaka ya kwanza ni katika shamba la Edeni. Haleluya. Pasaka ya kwanza ilikuwa huko Edeni. Mungu kisha kumuumba mwanadamu aliwaumba wote wawili, Mwanzo kifungo cha kwanza na mstari wa 26. Mke na mume alivyowaumba, na baadaye akawapea mamlaka ya kuweza kumiliki vyote alivyoviumba, ndege wa angani, samaki wa baharini na hata wanyama wa kondeni. Akasema, nendeni ninyi mvitawale, na hata maboga ama mimea ikawe chakula kwenu. Akawabarikisha, akawaambia, basi nimewabariki nanyi enendeni mkazaane mkajaze dunia, na pamoja na hayo muulinde bustani hii ya Edeni, muilinde, muitunze maana yake. Sema amen. Haleluya. Praise God. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Haleluya. Tulikuwa tunasema wacha tusome kitabu cha Petro wa kwanza, the book of Peter. Kitabu ni cha Petro wa kwanza, kifungu ni cha hicho hicho cha kwanza, kifungu ni cha kwanza ama sura ni ya kwanza na mstari wa ngapi? Wa tatu. Tunaanzia hapo tatu tukiendelea. Biblia inasema hivi, Petro wa kwanza kifungu ni cha kwanza na mstari wake wa tatu. Biblia inasema, himidiwe Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa kufanya nini? Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Leo tunazungumzia Habari za kufufuka kwake Yesu Kristo, ama kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Pasaka ya Bwana maana yake kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Sema amen. Ahimidiwe Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya ngapi? Mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Huo urithi ulitunzwa mbinguni tokea mwanzoni kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bali tumesoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, tunaona habari ama jinsi Yesu aliposulubiwa msalabani. Alipokwisha kusulubiwa msalabani, askari alikuja kuwavunja miguu waliokuwa msalabani, akamvunja aliyekuwa kushoto kwa Yesu na akamvunja bado aliyekuwa kuume kwa Yesu. Alipomjia Yesu, Biblia inasema ya kwamba alimkuta Yesu tayari amehitimu roho. Alimpata Yesu tayari amekata roho. Alimpata Yesu tayari amekwisha kukufa, ameisalimu yaani roho. Na kwa sababu ilikuwa ni andalio ya sikukuu ya Wayahudi ambayo inaitwa Sabato, haingewezekana Yesu waweze kuingia katika Sabato wakati kuna mwili ulio msalabani. Walikwenda wakamwambia yule aliyekuwa mhusika, tupee ruhusa tuwavunje miguu wale waliolaaniwa, kwa sababu ilikuwa inaandikwa alaaniwe atakayetundikwa kwenye mti. Utupee ruhusa tuwavunje miguu na tuwatoe msalabani, kwa sababu ni maandalizi ya Pasaka ya Sabato. Walifanya hivyo, lakini walipomjia Yesu wakapata tayari amekwisha kuisalimu roho ama kuisalimisha. Wakawatoa kwenye msalaba, wakawapeleka, wakakwenda kuwazika. Kuna mtu ambaye anaitwa Simeoni akakwenda akaomba mwili wa Yesu, akakwenda kumzika kaburi ambalo alikuwa halijazikwa mtu yeyote. Lakini habari ambazo tumezisoma, Biblia imetuambia hawa wanawake wawili siku ya pili ya juma, na ndiyo maana uwe unaona Wakristo tumegeuza siku ya Sabato ikawa Sunday. Ni kwa sababu siku ya kuzaliwa kwake, siku ya kufufuka kwake Yesu Kristo ilikuwa ni Sunday. Ndiyo maana imetoka siku ya Sabato, hiyo siku ya Waswahili wanaita Jumamosi. Waswahili wengine wanasema eti ni Ijumaa, lakini ni Ijumaa kwa Waanglikani, lakini kwetu sisi Wakristo Jumapili ambayo ni Sunday ndiyo sikukuu ama ndiyo Sabato yetu. Haleluya.
Kwa Waislamu wao wanatumia siku ya Friday, yaani ndiyo Ijumaa, wanasema eti ndiyo Ijumaa, lakini haya yote yametokana na wale waliotuletea Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kimetoka kwa ndugu zetu Waswahili wanaitwa nani? Ndio wameleta Kiswahili. Walipokuja na Kiswahili sasa wamegeuza mambo kwa sababu ni Waislamu. Ikawa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku ya Alhamisi, alafu Ijumaa, alafu Jumamosi tena, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwa sababu Friday ndiyo Ijumaa ama ndiyo Sabato yao. Basi Kiswahili tukaendelea hivyo na Sabato Sabato. Lakini kwa Wakristo tumechukua Sunday kama sikukuu ama kama siku ya kukusanyika, kama siku ya ibada, kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Sunday, yaani siku ya pili ya juma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke anayeitwa Maria Magdalena na huyo mwanamke mwingine hawakutaka kumtaja, lakini ni mamaye Yesu, Maria. Maria Magdalena ndiye yule Yesu aliyemtoa pepo saba. Basi walikwenda wakiwa na mafuta, wakiwa na manukato, wakiwa na vitu vyenye harufu, ili waende kuupaka mwili wa Yesu. Lakini walikuwa wanajiuliza, na tukifika ni nani atatuondoshea kile kijiwe kilicho mlangoni mwa kaburi wa Yesu? Kwa sababu lilikuwa ni jiwe kubwa mno. Lakini walipokaribia ile kaburi ya Yesu, na tazama lile jiwe limeviringishwa, liko mbali na kaburi, na kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Biblia zingine zinasema walipoingia ndani wakaona hakuna mwili wa Yesu, wakamtazama malaika, wakafikiria labda ni mlinzi wa hilo shamba, wakamuuliza, umemweka wapi mwili wa Bwana wetu? Lakini mahali tumesoma Biblia imesema tetemeko lilipokuwa kubwa, basi wale walinzi walianguka kifudifudi, hali ni kama wamekufa. Na wale wanawake nao walitetemeka. Lakini malaika akawaambia, msihofu ninyi, kwa sababu ninajua munamtafuta Yesu Kristo Mnazareti. Akawauliza, mbona mnatafuta aliye hai katikati ya waliokufa? Yesu hayumo kaburini. Yesu amefufuka. Yesu hayumo kaburini, bali amefufuka kama jinsi alivyokuwa amesema. Enendeni, amewatangulia Galilaya, kama jinsi alivyokuwa amewaambia. Huko ndiko mtakakomkuta, huko ndiko mtakapomuona, kama jinsi alivyokuwa amewaambia. Yametimia maandiko, yametimia maandiko, yametimia maandiko. Hayupo kaburini. Njooni mtazame mahali alipokuwa amelazwa. Na walipoingia wakapata vile vitambaa vilivyokuwa vimefungwa fungwa, vimemfungia fungia, wakavipata vimetayarishwa vizuri, vimelazwa kaburini. Yesu hayumo tena kaburini. Biblia inasema walipokuwa wakirejea, Yesu akakutana nao, akawaambia salamu, akawaamkia salamu, sema Salamu. Yesu alipowaamkia wakajua ni yeye, wakamwangukia, wakamsujudia. Akasema, enendeni mkawaambie marafiki zangu, wanafunzi wangu, tukutane Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka maana yake kufa na kufufuka. Pasaka maana yake ni kufa na kufufuka. Hiyo ndiyo Pasaka. Hiyo ndiyo maana ya Pasaka. Hiyo ndiyo maana yake. Na Yesu mwana kondoo wa Mungu ndiye Pasaka, ndiye Pasaka. Katika Agano la Kale, mahali tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka, Biblia imesema malaika aliwaambia wana wa Israeli, kwa sababu mnakwenda kuniandalia Pasaka, chinjeni mwana mbuzi au mwana kondoo, naye aliyemaliza mwaka mmoja, asiye na ila, asiye na konyanzi, mumchinje mumle, msibakishe chochote, kwa sababu usiku wa leo ninakuja kuwapitia, ninakuja kuwapitilizia. Hapo malaika alikuwa amewaandaa waandae Pasaka na wamle mwanambuzi ama mwana kondoo, hali wamejifunga viuno, hali wamejifunga nini? Viuno, wamle wamevaa viatu. Soma kitabu cha Kutoka kifungo hicho, ninakuja kukisoma, subirini. Haleluya. Mumle hali mumejifunga, hali mumevaa viatu, mumule mumejitayarisha. Wacha nisome kwanza, wacha nisome kwanza, ninajihisi kusoma. Wacha nisome kitabu cha Kutoka kifungo cha 12, 12 na mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa ngapi? Ningeanzia mstari wa kwanza, lakini tutachukua muda mrefu. Wacha tuanzie mstari wa 5, tutembee kwa haraka. Kutoka kifungo cha 12 na mstari wa 5, tuanzie mstari wa 5. Biblia inasema mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, hana ila. Mume wa mwaka mmoja mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi utamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Ehe, na kusanyiko lote na makutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watamtoa baadhi, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazo mla. Kifungo cha 8, watakula nyama zake, watakula nyama zake usiku ule ule, umeokwa moto, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msimle musiile mbichi wala yenye kutokoswa maji, bali imeokwa moto, yaani yenye kuchomwa. Kichwa chake Pamoja na miguu, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala musisaze kitu chochote, musisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakacho salia hata asubuhi mutakichoma kwa moto. Na tunakwenda sasa mahali tulikusudia kusema, lakini hata hapo pote kulikuwa kunahitajika kusomewa tena. Mtamla hivi. Namna gani? Mutakuwa mmefunga viuno vyenu. Hapo kwanza umeweka mshipi vizuri, mumevaa viatu miguuni, miguu yenu kama ina viatu, na fimbo zenu mikononi. Yeah! Na fimbo, kila mtu atakuwa na fimbo yake mikononi mwake, nanyi mtamla haraka haraka. Kwa sababu gani? Ni Pasaka ya Bwana. Pasaka ya Bwana. Pasaka ya Bwana. Hapo walikuwa wanapewa maagizo kwa sababu malaika alikuwa anakuja kupiga pigo la 10 wana wa Misri, kuwaua watoto wote wa kiume wazaliwa wa kwanza, kuanzia Farao na hata mtumwa, kuanzia ng'ombe hata panya hata paka hata mende, kila kiumbe ambacho kina mzaliwa wa kwanza lazima siku hiyo kiliweza kukufa. Hiyo ndiyo Pasaka ya pili. Lakini Pasaka tunayoizungumzia ni Pasaka yake Yesu Kristo. Bali tumesoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Biblia imesema Yesu walipokuja kumvunja miguu walipata tayari amekufa. Na mmoja wa askari hata alimchoma mkuki ubavuni mwake, kukatiririka damu imechangana na maji. Ilitiririka damu ambayo imechangana na maji. Yesu tayari alikuwa amekata roho. Wakati walimchoma mkuki ubavuni na damu na maji vilitiririka kutoka ubavuni mwa Yesu. Huo ni unabii mkuu na ndio nimependezwa na kuweza kuzungumzia huo unabii. Ishara ya mwisho ya mwanamke aliye mjamzito ambaye amefikisha saa ya kuweza kujifungua, inapoonekana maji na damu ni ishara ya kuzaa. Hiyo ndiyo ishara ya mwisho ya kuzaa. Kwa wale watu wakubwa wanajua hivyo. Hapo wanasema imepanda imefika 6, sijui imeshuka imekuja 5, imepanda imekuwa 7, imeshuka imekuwa ngapi? 4. Imepanda imefika sasa 7, 9. Maji ikitoka wanasema imefika muda. Hakuna tena cha kupanda, hakuna cha kushuka. Wengine wanapigwa ama wanadungwa hiyo shindano ya anestesi. Yaani ukipigwa shindano hiyo ni kama umekufa. Haleluya. Yesu naye alikuwa amekufa wakati wa kuzaa kanisa, wakati wa kujifungua kanisa. Yesu alikuwa roho yake ameikata, ama alikuwa amekata roho. Ndiyo maana Biblia inasema waliompokea wote wamefanyika kuwa wana wa Mungu, kwa sababu hawajazaliwa kwa mapenzi yao wenyewe, Hawajazaliwa kwa utashi wa mwanamke na mwanaume, bali wamezaliwa kwa utashi wake Mwenyezi Mungu. Sema amen. Hatutazaliwa kwa utashi wa mtu. Hata Yesu alikuwa amekufa akituzaa. Yote yamefanyika kwa ajili yake, mapenzi yake yaweze kutimika. Tulikuwa tunasema wacha tutamatishe, ni kama mitandao yetu haijakuwa vizuri. Basi tunatamatishia hapo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Wacha tuombe mara tena, lakini tunashukuru wote ambao wanaendelea kutufuata na kututega sikio mahali walipo, bali mama karibu. Mungu wa mbinguni azidi kuwatenda mema. Tunawapenda, tunawadhamini na tunazingatia jambo kubwa ndogo mnalozidi kulifanya kwa ajili yetu. Asanteni sana. Wacha tuombe na tuamini. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya leo. Tunaliabudu jina lako kwa sababu ya kazi nzuri unayozidi kuifanya usiku mchana. Sisi ni wadogo mno hata tujui lolote, lakini tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye unayezidi kutuwezesha kwa mambo mamoja na mengine. Bwana, usingelitaka tungekuwa hapa. Bwana, usingelitaka tungeweza kukizungumzia hiki, lakini tunakuwa asante kwa sababu umekubali, umetaka na umeyafanya Pasaka hii ya leo iweze kumfikia kila mmoja na aweze kuipokea Pasaka hiyo. Pasaka si chingine chochote ama kitu kingine chochote, bali Pasaka ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na anayempokea Yesu basi anapokea uzima, kwa sababu Biblia neno lako inasema ya kwamba na huu ndio uzima wa kujua wewe kama Mungu wa pekee na mwanao Yesu Kristo uliyempeleka kwao. Basi asante kwa sababu Jehova umeituma Pasaka ambaye ni Yesu Kristo ili aweze kutupea uzima, nao uzima ni wa milele. Waliompokea tayari wana uzima, na walio naye ni matajiri zaidi ya matajiri. Waabudiwe kwa ajili ya leo, ushukuriwe kwa ajili ya milele. Ni katika Kristo Mwokozi, Bwana wa majeshi, twaomba tunaamini. Amen and amen. Kama jinsi nilivyokuwa nasema, tunatamatishia hapa. Tunawashukuru kwa ajili ya kazi nzuri mnayozidi kuifanya kwa ajili yetu. Mtandao mwenyewe ni Injili TV 1. Kokote uliko, support yako ni kitu cha dhamana kwetu, na wewe utaitwa mbarikiwa kwa ajili ya kazi nzuri ya kuweza kusapoti kazi ya Bwana. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni na awatende mema. Tutaonana panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Subhana. Shalom, shalom. Tuko hapa karibu, na ukituhitaji basi tutakupea nambari yetu ya simu, basi tukaweze kuwasiliana kwa njia moja hata nyingine. Asanteni.